Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa min asbabi intishari shudhudhil jinsi dhulmu ba'dhi al-aqaribi lil-atfal hinama yudafu fil buyut wa yusmahu lahu bin-nawmi ma'al tifli fayafalu bihi hadha al-amal al-qabih al-shani' al-mal'un. وقد وقع ذلك لأحد الأبناء حين أخذت أمه أخاها خال الابن من القرية تسكن معه في بيتها مع ابنها، وصار هذا الأخ القاطع ينام مع ابن أخته ويقارب تلك الجريمة النكراء مع ابن أخته. فلما شكا لابن المظلوم فعل خاله الظالم الكبيح إلى أمه، أنكرت الأم ذلك الفعل الشنيع أن يكون حصل من أخيها، وغضبت على ابنها زاعمة أنه كاذب على خاله، وعاقبته عقابا شديدا. Na katika sababu za kuenea ushoga ni kuwadhulumu baadhi ya ndugu watoto wakati anapokirimiwa katika majumba na anapewa nafasi ya kulala pamoja na watoto, anafanya kwa mtoto huyo kitendo hiki kibaya chenye kutisha chenye kulaaniwa. Hakika limemtukia hilo mmoja katika watoto wakati alipomchukua mama yake kaka yake mjomba wa mtoto kutoka kijijini, hali ya kuwa anakaa pamoja na yeye katika nyumba yake pamoja na mtoto wake, na akawa huyu kaka mwenye kukata udugu analala pamoja na mtoto wa dada yake, anafanya makosa haya yenye kukanusha pamoja na mtoto wa dada yake. Zamani aliposhtaki mtoto mwenye kudhulumiwa, aliposhtaki kitendo cha mjomba wake mwenye kudhulumu kitendo kibaya kwa mama yake, alikanusha mama kitendo hiki kenye kutisha kuwa kimepatikana na kaka yake, na akamwadhibikia mtoto wake kwa kudai yeye ni mwenye kusema urongo wa mjomba wake, na akamwadhibu adhabu kali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.